Aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara anayejulikana kwa jina la Rushaynah ameweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao umekuwa umewastaajabisha watu wengi, ujumbe ambao umekuwa watu wengi wamebaki midomo wazi. Nini ambacho kimekuwa, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kimetokea kwa aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara? Huu tunafahamu kwamba Haji aliweza kuwa mke wa kwanza, lakini pia siku mbili tatu tukaona ameweza kuoa mwanamke mwingine, na wengi wakamfahamu kwamba ni mke wa pili wa Haji Sunday Manara aliyejulikana kwa jina la Rushaynah, na mapenzi yalikuwa ni moto moto. Tuliona sehemu kibao, sehemu mbalimbali, Haji akiwa na wake zake wote wawili, lakini pia muda mwingine tulikuwa tunashuhudia Rushaynah akiwa na Rubaina wakiwa wanaongozana wao wenyewe, kipindi ambacho labda Manara yuko nje ya nchi ama yuko kwenye kazi zake zingine, lakini wawili hawa tulikuwa tunawaona wakiwa pamoja. Baadhi ya watu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana, hakuna wake wenza wakawa na urafiki kama wa Rushaynah na Rubaina. Ipo siku tu litatokea jambo ambalo watu wengi watashangaa nini ambacho kimeweza kutokea. Sasa tulifahamu kwamba Haji aliweza kwenda Dubai pamoja na mke wake huyo anayejulikana kwa jina la Rushaynah. Huko ndipo mambo yakaparaganyika, huko ndipo tulipoona tayari penzi la Haji Manara limeweza kuingia dosari. Ndoa ya Haji Manara tayari ilikuwa imeweza kuingia dosari kutokana na kile ambacho Rushaynah aliweza kucomment kwenye moja ya peji, na baada ya yule mtu ni peji ya udaku aliweza kuposti video clip ya ndoa ya Haji Manara pamoja na Rushaynah. Sasa Rushaynah akaenda kwenye ile peji na akaweza kucomment na kusema kwamba we koma, emfuta hiyo. Tulishuhudia ni moja ya comment ambayo ilienda viral sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Kwa nini Rushaynah ameamua kuandika kitu kama hiki? Kila mtu alikuwa bado yuko njia panda, haelewi nini ambacho kinachoendelea. Sasa baadaye watafiti wa mambo wakalifuatilia hili jambo kiundani zaidi, wakakuta kwamba tayari Rushaynah ameweza kumunfollow Haji Sunday Manara na Haji Sunday Manara naye amemunfollow Rushaynah. Kwa hiyo watu wote wawili hawa walikuwa wamepeana block huko kwenye Instagram zao, kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Bado watu wakawa wanajaji vitu vingi sana, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinachoendelea. Watu wakawa wafahamu kile ambacho kimeweza kutokea kati ya Haji Manara pamoja na mke wake Rushaynah. Lakini mpaka hivi leo bado tujafahamu nini ambacho kimetokea, kwa sababu Haji hajafunguka kiundani zaidi, lakini pia Rushaynah naye pia bado hajafunguka kiundani. Kwa hiyo hatujajua nani mwenye makosa, lakini pia tulisikia voice note za Haji Manara zikiwa zinazungumza sana, zilienda viral kupitia mitandao ya kijamii, zikisikika Haji akiwa anatema cheche zake kuhusiana na huyo mwanamke wake alikuwa anajulikana kwa jina la Rushaynah. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rushaynah ameweza kuposti akaunti yake ambayo anaitumia ambayo ina wafuasi 185,000 na pamoja na watu ambao wamewafollow yeye ni watu 232, lakini pia ukurasa huo una posti 16 tu. Huu ndo ukurasa halali wa Rushaynah. Sasa Rushaynah baada ya kuposti peji ambayo anaitumia ama ukurasa wake wa Instagram ambayo ni peji ambayo amekuwa akiposti vitu vyake, sasa aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unaandikwa hivi: akaunti yangu ni hii tu, epukeni matapeli, kelele za kutapeliwa zishaanza. Sasa Rushaynah anatujuza kwamba kuna watu wamekuwa wakiwatapeli watu wengine, kuna watu wamekuwa wakitumia jina lake kuwatapeli watu wengine fedha zao. Sasa Rushaynah ameweza kutupostia, anasema kwamba hii ndio akaunti yake halali ambayo ina wafuasi ambao wamemfollow yeye ni 185,000. Hao ni watu ambao wameomba urafiki kwa Rushaynah, ni watu 185,000. Lakini watu ambao yeye mwenyewe amewafollow Rushaynah ama amewaomba urafiki ni watu 232. Hao ni watu ambao yeye mwenyewe Rushaynah kwa ridhaa yake ameweza kuwa follow. Sasa hii akaunti ya Rushaynah ina posti 16 tu, lakini pia akaunti hii imeandikwa Habiti Ru na keka pale kimoji cha makopa na vitu kama hizo. Kwa hiyo Rushaynah anasema kwamba hii ndo peji yake halali. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakitumia jina lake kuwatapeli watu wengine. Nini hicho ndio kitu ambacho kinachoendelea hivi sasa. Sasa Rushaynah anasema kwamba waepuke matapeli na kelele zishaanza za watu kutapeliwa. Inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu walisha kumtafuta na kumwambia kwamba dada, imekuwaje, mbona umetutapeli na vitu kama hizo. Na ndio maana yeye mwenyewe ametuthibitishia kwamba jamani, hii ndo akaunti yangu halali na hana akaunti nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo watu waepuke tu matapeli. Hayo ndo yanaendelea hivi sasa kwa aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara anayejulikana kwa jina la Rushaynah. Kwa hiyo ameweza kutupa taarifa. Rushaynah anasema kwamba Tuwe makini sana. Kwa hiyo kwa yeyote atakayetapeliwa atambue kwamba sio yeye, ila akaunti yake halisi na halali ni hii hapa ambayo ameweza kutupostia. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na hii kitu ambayo yeye mwenyewe ameweza kuiposti na kusema kwamba hii ndio akaunti yake halali. Kwa hiyo hizo akaunti zingine ambazo zimekuwa zikiwatapeli watu ama zikiwachukulia pesa zao yeye hazifahamu. So una comment gani wewe mwana Bona TV ambaye unanisikiliza every day every time? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Go the name ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi ilikuwa vyedi zaidi ya jana.